Asante sana, asante sana wanazengo, asante sana. Lakini hoja kubwa ni kwamba hizi gharama ambazo Marekani amekuwa akizitoa nchini Ukraine, hizi pesa ambazo Umoja wa Ulaya wamekuwa akizitoa nchini Ukraine, na silaha mbalimbali, mifumo ya ulinzi mbalimbali yenye uwezo tofauti tofauti, na vita hivi ni moja ya vita ambavyo vina gharama kubwa sana sana sana. Na ikumbukwa kwamba Joseph Stalin mwenyewe kipindi amenunua kibarua cha kwenda kumuondoa mbabe wa kivita wa zamani Adolf Alois Hitler. Joseph Stalin mwenyewe ilifika sehemu alipigana akaona hapana, hali ikawa ngumu zaidi. Ikawa ngumu zaidi, mwisho wa siku akasema hapana, lazima Marekani asaidie, kwa sababu Joseph Stalin mwenyewe alikuwa anamsaidia Marekani kumuondoa Hitler. Joseph Stalin mwenyewe alikuwa anasaidia Umoja wa Ulaya kumuondoa Hitler, ambapo Adolf Hitler alichangiwa na mataifa zaidi ya 32, wote hawamtaki Hitler, wote. Ikabidi Marekani ampatie Joseph Stalin, kiongozi wa Urusi, pesa za Kimarekani dola zaidi ya bilioni 40 ili Joseph Stalin apate nguvu na morali na momentum ya kupambana na Adolf Hitler. So kumtoa Adolf Hitler ilikuwa kazi ndogo hata kidogo. Kwa ni moja ya kazi ngumu sana, moja ya kazi kubwa sana ambayo alifanya Urusi kumuondoa madarakani mtata huyu mbabe wa kivita Adolf Alois Hitler. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba ni nani ambaye atalipa gharama hizi, na mpaka sasa hivi kuna wanasema kwamba Urusi ametumia zaidi ya bilioni 90, no, Marekani zaidi ya bilioni 90 katika vita vya Ukraine. Baadhi ya tafiti zinasema kwamba Marekani ametumia zaidi ya bilioni 200 mpaka sasa hivi, lakini pia thamani ya Ukraine imeharibiwa, na ili Ukraine ikawe sawa zaidi, irudi katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo, itabidi Zelensky atumie zaidi ya trilioni 2 ili kujenga uchumi upya wa Ukraine. Sasa hoja yangu ni kwamba mimi ni nani ambaye anaenda kulipa gharama? Nani ambaye anaenda kulipa gharama hizi zote ni nani? Je, ni Mwafrika? Je, ni Umoja wa Ulaya? Je, ni nani ambaye atalipa? Au tuseme kwa sababu yale ni makaratasi? Kuna watu wanakuambia bwana Mpoki, pesa ni makaratasi, hasara ni roho. Waswahili wanakuambia pesa hizi ni makaratasi bwana, hizi hata usijali ni makaratasi. Ila hasara ni roho. Waswahili sasa, je, Marekani ana print makaratasi kila siku, na print unavyo print pesa, unavyo print pesa kila siku zinapoteza thamani. Na ndio maana unaona wazi kwamba dola inapoteza utamu wake. Dola inapoteza thamani kwa sababu inakwenda katika maeneo ambayo haina no return, hakuna feedback. Marekani anapambana kupeleka pesa nchini Ukraine, na ipo siku wataanza kushikana mashati. Yaani ipo siku tu Wamarekani wao kwa wao wataanza kushikana mashati ya kwamba nani aliyeruhusu pesa zetu kwenda nchini Ukraine. Ipo siku Wamarekani watademand pesa zao, watazihitaji back. Unatuma pesa kwenda sehemu fulani, lakini no return. Unatuma pesa kwenda Ukraine, lakini zinarudi lini hizo pesa? Na je, Ukraine ni moja ya taifa, ni taifa la pili kwa umaskini barani Ulaya. Kabla ya vita Ukraine kwa ni taifa la pili kwa umaskini kubuhu barani Ulaya. Ni taifa la kwanza linaloongozwa kwa rushwa barani Ulaya. Taifa. Kwa hiyo sasa je, msaada unaenda kule wote unaenda, je, Marekani atarudishaje? Hizo pesa zinarudi vipi? Zitarudi lini? Maana ni mkopo. Ni mkopo. Bunge la Marekani liliidhinisha dola bilioni 40. Asante, yani bunge la Marekani lenyewe liliidhinisha dola bilioni 40. Congress sasa hivi na wenyewe wamekuwa michongo michongo. Yaani mabunge mengine michongo michongo. Mnafadhili vita, mnaona vita ni sawa kuliko amani. Sasa hivi nalalamika, oh, amani tuzungumze, tuzungumze. Ndio maana balozi wa Urusi Antonov anasema kwamba hizi kelele hizi kwamba oh, Zelensky kubali mazungumzo, Zelensky kubali mazungumzo, hizi kelele hizi, mbona Zelensky hazisikilizi? Mbona Zelensky anazipuuza? Mbona Zelensky anazidharau? Kama hizi kelele zingekuwa na faida, Zelensky asingezipuuza. Maana ni kwamba Zelensky anasubiri ujumbe wa moja kwa moja. Maana wanaopiga kelele kwamba oh, Zelensky kubali mazungumzo, vita viishe, wanaopiga kelele ni wabunge tu wa Marekani, wanasiasa mbalimbali, lakini Putin kama Putin yeye au Joe Biden kama Joe Biden hajasema popote pale.
Anatamani iwe hivyo, lakini je, inakuwaje hivyo? Inakuwaje hivyo wakati tayari maeneo yao mengi, majimbo manne yako chini ya Urusi? Kwa vita lazima vipigwe. Kwa kwamba njia yote ile ya kidiplomasia, njia yote ile ya matangazo haiwezi kuondoa ukweli ya kwamba majimbo ya Ukraine yamechukuliwa. Kwa njia pekee ni kichapo, kipigo cha mbokoko. Wanazengo, niwaambieni ya kwamba bado kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu hicho kipo tayari, kipo sokoni. Inazungumzia nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Kinazungumzia historia kuanzia mwaka 1983, mwaka 1910, mwaka elfu moja mpaka mwaka 2063. Kitabu kinaanzia mwaka 1900, mwaka 1883 mpaka mwaka 1910 mpaka mwaka 2063. Kinazungumzia nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika ambazo wamezipitia kwa kipindi cha miaka 500 na wanaendelea kuzipitia nyakati ngumu. Kitabu hicho kipo sokoni. Lakini pia kitabu chetu ambacho kinazungumzia historia ya mtu mweusi, historia yetu sisi wa Afrika, cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, pia kipo sokoni. Kitabu hicho ni shilingi tu 25,000 kwa bei ya binti mwana wa Mwafrika ama mtoto wa mkulima. Utapiga namba 0762 15 50 25. Narudia 0762 15 50 25 au 0787 15 0787 14 52 65 au mtafute Isaya Benson Mwakilembe. Hoja yetu kubwa leo ni kwamba ni nani anakwenda kulipa gharama ya vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine? Ni nani? Na atakayelipa gharama hizo ni nani? Je, ni Urusi mwenyewe? Je, ni Ukraine mwenyewe? Au ni Marekani? Au ni sisi huku wa Afrika? Huenda nyie wa Afrika ndio mtakwenda kulipa gharama ya vita vya Ukraine na Urusi. Ila mjui, lakini lazima mulipe gharama hizo kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Lazima viongozi wa Afrika mtalipa gharama za vita vya Urusi na kwa sababu namaanisha kwamba Marekani akishinda vita, bara la Afrika mjiandae kisaikolojia kutumika ama kutawaliwa tena kwa mara nyingine. Japo mpaka sasa hivi ninavyoongea mnatawaliwa, lakini Marekani akishinda vita, jiandaeni Afrika kukalia kuti kavu. Lazima mlipe gharama ya Marekani ambayo ameitumia miaka yote kwa kipindi chote ambacho amekuwa akisupport Ukraine. Najua hapa hamwezi kunielewa. Mtanielewa baadaye, lakini na ndio maana ushindi, ndio maana mtakieni Vladimir Putin ushindi. Mtakieni Vladimir Putin mshindi, MUOMBEENI Putin ashinde, kwa sababu Putin sio mnyonyaji, sio nyang'au, sio muhuni. Hakuwa viongozi wa Afrika, hakutawala Afrika, hakuwachukua Afrika utumwani, hakufadhili makundi ya gaidi ya Afrika. Kwa hiyo iombeeni Urusi ishinde zaidi, kwa sababu ikishinda Urusi ndo amani itatawala ulimwenguni, ndo amani itatawala Afrika. Lakini sasa hivi ninavyoongea ni kwamba ni vita kati ya magharibi na mashariki. Watu wengi hamjui, mmekaa tu kienyeji yenyeji kama manyumba, hamfahamu ya kwamba ni vita kati ya mashariki na magharibi. Kuna ambao wanashangilia, oh, Urusi hamna kitu, mnashangilia mjui, hamuelewi historia inasemaje. Upepo huu kutoka nchini Ukraine, the next ni Afrika. Achilia mbali China na Taiwan. Next ni Afrika. Kwa je, mmejiandaa kisaikolojia wanazengo wa kurungwa? Mmejiandaa vipi? Nasema hivi, Urusi, Marekani akimalizana na Urusi nchini Ukraine, target ya kwanza ni Afrika, nakuja Afrika. Achana China, China hiyo iko wazi. China, Mchina mwenyewe anataka vita. Mchina mwenyewe anataka vita. Wamejipanga wa China, wanataka vita. Umemsikia nani rais wa China huyu Xi Jinping? Amesema People's Republic of China, jiandaeni kwa vita. Tena ametamka hivyo akiwa amevaa gwanda za kijeshi. Mchina ametamka hivyo akiwa amevaa gwanda za kijeshi. Amesema kwamba the Republic of China prepare for the war, jiandaeni kwa vita, sababu Taiwan sasa wana mchezo wa kuigiza. Sasa wachague mwenye Taiwan, wachague kuwa sehemu ya China kwa njia ya amani au wachague kipato kwa kichapo. Kwa vita vya China na Taiwan vipo tu, vitakuja, ni swala la muda wanazengo, ni swala la muda. Kama mbwai na iwe mbwai. Acha tuwe wabaya, acha tulaumiwe. Watu wako very serious, wako busy kupambania kile kilicho chao. Mambo ni mengi, mambo ni mukide mukide.
Taarifa ni kwamba vikosi ambavyo kama ilivyotangaziwa na kamanda mkuu wa Urusi ambaye anasimamia vita mtanange mzima au kwa nchini Ukraine, Jenerali Surovikin, mnamo tarehe 11 leo kuelekea tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2010, mwaka 2022, vikosi wanajeshi zaidi ya 3,500 na baadhi ya vifaru na baadhi ya mabomu na baadhi ya huduma ndogo ndogo wameshaondoka katika eneo la Dnipro. Sio Kherson yote. Watu wengi wanafikiria Urusi, nimesikia wachambuzi wengine wanasema Urusi kaondoa vikosi vyake nchini Kherson. Hapana, kaondoa vikosi vyake ukanda wa Dnipro. Ukanda wa Dnipro kule vimeelekea kusini kidogo, watawashambulia Ukraine kupitia ukingo wa magharibi katika mto Dnipro. Kwa hiyo ni taarifa ambazo sio nzuri sana, lakini ni mbinu za kivita. Utafanyaje sasa? Lazima mjiandae. Vita sio tu kusonga mbele, wakati mwingine utakuwa ujipange. Kumbuka wale ni wanajeshi, hawatumii mashine. Hawatumii mashine. Sasa taarifa ni hizo, lakini pia jambo la msingi ni kwamba vita viko pale pale Kherson, pale pale Kherson. Urusi awe makini sana. Na Urusi awe makini sana kupoteza Kherson. Asikubali kupoteza hata inchi moja, yani asikubali. Na ndio maana nani ule Ramadhani Kadyrov alishauri ya kwamba kwa nini Mrusi asitumie makombora makubwa? Tumia mabomu makubwa makubwa tupiga piga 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 bali ishe. Kadyrov anaona kama vile Urusi anachelewa sana, kwa nini asitumie makombora makubwa? Apiga amalize, kwa sababu akipoteza Kherson, habari yake ya Urusi inakuwa imeishia hapo. Hataweza tena kusustain kulinda maeneo yaliyobaki. Hataweza. Hataweza sababu adui ana nguvu. Adui anapelekwa maslahi kila siku. Anapewa pesa kila siku nyingi. Ana nguvu. Hata hivyo tumshukuru sana Iran. Iran ambayo amepeleka mitambo ya Shahidi, kamikaze, the suicide bombs, suicide drones, amepeleka Fateh kuanzia mwezi wa saba, wa saba na wa nane, Urusi amepeleka zaidi ya dola milioni 300 combine kufanya biashara na Irani kwa ajili ya mitambo kwa ajili ya silaha, kwa ajili ya drones mbalimbali. Kwa ashukuriwe sana Irani. Hana baya huyu Mwirani. Hana baya kabisa, amesaidia sana Urusi. Lakini pia Urusi amshukuru sana pia China. Na China pia amshukuru Urusi vile vile kwa sababu wote wanasaidiana hawa. Na pia vile vile Urusi pia amshukuru sana India. Amekuwa rafiki wa kawaida, rafiki wa uhakika, rafiki kwa sababu marafiki ni wachache mno. Wengi ni manyang'au. Rafiki akufae, anasema akufae kwa dhiki ndo rafiki. Wengine ni manyang'au. Sasa China, India, Irani, Venezuela wamefanya Urusi ikasimama pale ilipo, uchumi ukawa stable, thamani ya pesa ya rubo ikapanda, thamani ya dola ikashuka, thamani ya euro ikashuka, thamani ya pound ikashuka, uchumi wa Urusi ukawa uko pale ulipo. Umeporomoka ndio, lakini sio kwa kiwango kile. Uchumi wa Urusi utaporomoka taratibu sana kwa miaka 10 ijayo, sio sasa hivi. Washukuriwe sana hao wengine wote. Urusi ikipoteza Kherson, habari imeisha. Ndio maana tunatakiwa wapambane kufa kupona mwanzo mwisho, wahakikishe kwamba ile Kherson haipotei na Zaporizhzhia. Wakipoteza tu Kherson yote, japo mpaka sasa hivi sehemu kubwa ya Kherson iko chini ya Urusi. Dnipro ni ukingo tu wa mto, watu wengi hawafahamu. Ni ukingo tu ambapo hali ilikuwa, mazingira yalikuwa ni magumu pale, ikabidi sasa ili kuokoa wanajeshi wao, ikabidi wajiondoe waelekee kusini, wanaishambulia Ukraine kupitia magharibi mwa mto Dnipro. Asanteni sana wanazengo, yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Tuendelee kufuatia mtanange huu ambao ulimwengu umeamua kuwa ulimwengu wa vita. Sasa hivi nguvu kubwa iko vitani. Hali ngumu, yani mambo mengi yako vitani. Urusi, Marekani anapambana, lakini pia tushukuru kwamba Republican wameshinda, labda huenda upepo ukaja kubadilika baadaye. Upepo huenda ukaja kwa sababu Republican wanaongoza nchini Marekani. Wanaongoza kwenye bunge, on the House of Representatives, wanaongoza pia kwenye upande wa Senate, japo kwa kidogo sana, ila wanaongoza. Kwa huenda pia upepo kubadilika, Republican waweze kusitisha vita na kuinsist mazungumzo zaidi kuliko vita, sababu watu wanakufa, uchumi unakufa, hali ni mbaya kote ulimwenguni sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Wanazengo, yangu mimi ni hayo. Wanasema ya kuku ni mengi, ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Basi kitabu chetu kipo bado sokoni cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, na kitabu chetu kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, Atapata muda pia wakizungumzia jioni ya leo huko ndani ya IBM Channel. Kwa hiyo kwa uhitaji wote wa vitabu vyetu viwili, Chimbuko la Ustaarabu Duniani na Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, basi mtapiga namba 0762 15 50 25 au piga namba 0787 14 52 65. Asante sana Wakulungwa, asanteni sana Wanazengo. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu, basi katika Mungu.